Nasikia kuna mtu amefariki huko ana hela, lakini watu wameshindwa kuuhendo msiba wake.
Eh,
Mm.
Uji
marehemu yule kwanza mimi nimeona kabisa ile jeneza linatikisika.
Kwa nini?
Marehemu hajalizika.
Kwa sababu gani?
Picha linaanza ipikwa bonge la dona sufuria hapa na kule.
Na maharage na kabichi.
We.
Maharage na mikabichi dunia tumekula.
He.
Marehemu yule ukiangalia ndani kwake amenunua masofa milioni 4. Mwenyewe alisemaga. Kwa nini kwanza mtu anakuwa mtu ana hela zake mnamfanyia visa? Eh? Mtu kafa lete bufea.
Wanaobaki wanabaki.
Eh?
Buffet, buffet.
Bufei, sijui bufea huko huko.
Buffet, buffet siku mbili siku tatu, tuanze chai tuje cha mchana tuje jioni, watupikia ugali na kabichi na maharage, alafu sehemu ya maliwato imewekwa pipa kubwa, kata nyingi za kuchota maji, lango limewekwa wazi.
Eh.
Ni yao nini?
Watu wachunguliwe.
Waende nenda rudi, wasipate shida, kwa sababu kile chakula sio kizuri. Siku
Bado
Ah.
tatu tunakula dona, bado miuji asubuhi, miuji ya mchele inadundwa du du du, wakameza pale tia minazi mnakunywa
miuji asubuhi.
Inadundwa na nini?
na mchi
Sio vizuri.
We.
Marehemu ana hela, marehemu ana hela, apikiwe chakula chake cha thamani.
inatwanga tupa uji, uji wa mchele. Marehemu ana hela. Siku anaondoka marehemu ndo siku ubwawa na samaki.
Kusachi hela basi, akisikia mtu kafa wanakimbilia ndani.
We.
Mibegi marehemu, ili begi la marehemu ile, angalia humu ndani. Maana tunasikia waliweka dokumenti humo ndo kazi zao.
Kuiba.
We.
Ndugu kutoka kijijini wanatafuta dokumenti, wanauliza madeni, nani anadaiwa.
Wanatafuta dokumenti.
Jamani kila watu wako wana
Kwanza walipage, hata marehemu mwenyewe walipwagwi.
Hawalipi?
Eh.
walipwagi wadeni
Marehemu kafa, je, mtu anadai?
Eh.
alipwi.
Atokele msema risala. Ah, sio vizuri bwana, msamee marehemu ana hata hela. Wewe unaona kiaibu nyanya huyo unajificha.
He.
Hivyo wanafanya hapo, wanaona sifa, hawajui mwenzao safari yake inaenda vipi.
Eh.
Walikuwa wanatalia mi vyakula vibovu watulishe, madeni wasilipe.
Hajui zamani mimi nakumbuka. Eh.